Yohana aliandika akasema, nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Ni kweli, una nguvu. Vijana mna njozi na ndoto pana, hamwogopi kuota mambo makubwa. Vijana mna wepesi wa kubadilika. Vijana ni kama mpira, mnavutika na mnavutika, hamwogopi kukatika. Vijana mna mbio, mna haraka. Vijana mna uwezo. Vijana mna... Ukishachelewa kipindi hiki kikapita, utakuja kujuta, kwa sababu hayo niliyoyataja hayatakuwepo tena. Utatamani tu ya kwamba ningalijua. Unafahamu sasa, Mungu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka, meno yametoka, mgongo umepinda, unatembea kwa fimbo, unataka kukimbia huwezi, unataka kusimama unyoke uhubiri kwa nguvu huwezi, kwa sababu zile siku zimepita. Sasa ndio wakati. Ninapozungumza vijana huwa nawaambia hivi, usiahirishe kesho. Uko kwenye kipindi ambacho ni kilele kabisa cha maisha yako. Usiahirishe. Unapoahirisha utajikuta maisha unaanza kushuka sasa, na kipindi kile kimepita, kitaanza kipindi cha majuto. Usifanye maisha yako ya uzeeni kuwa ya majuto, na hivyo chagua unachokifanya sasa. Furaha yako na iwe kuweka vipawa vyako vyote katika kuona utamhudumiaje mwanadamu na utamtumikiaje Mungu katika maisha yako, kwa sababu kwa ujumla ndio ikupasayo, kwa ujumla ndipo furaha inapokuja katika maisha yako.